Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bilbai bal bilnutqati lgharrai bal bismi lilahi wa hamdihi nailul watar. Rabbi bifatihati lkitabi min arrada wannasi bilfalaki ihmina mimman khadar. Amma ba'd. Na mtazamaji mpendwa wa chaneli yetu hii unaipenda sana, channel nzuri ambayo inakuletea darsa mbalimbali na faida mbalimbali kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Naam, leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nakuletea siri zinazopatikana katika Qur'anul Karim. Ndugu yangu, Qur'anul Karim ni kitabu ambacho ndani yake kina siri kubwa sana. Katika somo lililopita nilikuletea somo linaloonyesha kwamba ni namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoipanga Qur'ani yake mpaka anatuambia afala yatadabbaruna alquran, kwa nini watu hawazingatii vilivyomo ndani ya Qur'an? Katika Qur'ani kuna vitu ambavyo kwa kweli, mtazamaji wangu, ukivijua kweli kweli unaondokana na mitihani mikubwa sana. Katika vitu hivyo ni siri zinazopatikana katika herufi za Qur'anul Karim. Katika Qur'anul Karim kuna herufi 28. Herufi hizi 28 zina siri kubwa sana na ndio zimebeba dunia yote hii mchana na usiku, na ukizijua siri yake vizuri unaondokana na mitihani mbalimbali ya maradhi, unaondokana na mitihani ya kiuchumi, unaondokana na mitihani ya madeni, unaondokana na shida mbalimbali kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Sasa kabla sijakuelezea hizo herufi 28, nikupe tu taarifa kwamba katika kitabu chetu cha Qur'ani kuna sura 114, sura 114 katika Qur'ani yetu. Lakini halikadhalika katika aya zilizokuwepo ndani ya Qur'an, aya zote zilizokuwepo ulama wametaja idadi mbalimbali, lakini idadi ambayo hata shekhe anaitwa Ibn al-Khalil anatuambia kwamba ni 6236. Aya hizi 6236. Lakini katika aya hizo zinazopatikana katika sura 114, lakini zinapatikana na herufi 28. Hizi herufi 28 ndio ambazo zimebeba, kila herufi moja imebeba aya mbalimbali ndani ya Qur'anul Karim. Kwa mfano, nitakupa tu mfano ambazo hizi aya zilizobebwa na herufi zinaashiria kitu fulani. Kwa mfano, kuna aya inasema alhamdulillahi rabbil alamin. Aya hii imebebwa na alifu, mwanzoni imebebwa na alifu. Lakini kuna aya inayosema kwamba ja'ala Allahu al-Ka'ba al-Bait al-Haram, ja'ala Allahu al-Ka'ba Bait al-Haram. Ukiangalia aya hii inayopatikana katika Suratul Maida, Allah ameanza tamko jim, herufi ya jim, lakini amemaanisha kwamba kuna aya imebebwa na hiyo jim. Lakini kuna aya imebebwa na herufi kama vile nun, kwa mfano nisaukum harthul lakum. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha katika alhamdulillahi rabbil alamin tuna kitu ambacho tumejifunza hapo, unwan, kwamba lazima tuishi katika kumshukuru Mungu. Lakini katika jim tumepata ja'ala Allahu al-Kaaba, Mungu ameweka al-Kaaba kule Maka, kwa maana ina kazi maalum. Lakini katika nun tumejifunza kwamba kuna aya inasema nisaukum harthul lakum. Kwa hiyo aya hizi utaona zimebebwa na herufi. Sasa basi, nataka nikufahamishe katika herufi zote, mama wa herufi zote, au unaweza ukasema baba wa herufi zote, au kwa lugha nyepesi mzazi wa herufi zote ni herufi ya alifu. Alifu ambayo ukiijua siri yake vizuri, kama unahitaji cheo katika dunia hii, unahitaji kupata kazi kwa haraka katika dunia hii, kama wewe una shida mbalimbali unataka kuzitatua kwa katika dunia hii, basi lazimiana na siri ya herufi ya alifu, utapatikana na mafanikio makubwa sana. Kwa mfano, alifu katika Qur'ani zimetajwa mara 48,940. Katika namba hii 48,940, kwanza kuna siri ya namba 48.
Lakini kuna siri ya namba 9, alafu kuna siri ya namba 40. Kwa utakuta tamko 40 katika alifu limetajwa mara mbili, mwishoni na mwanzoni. Maanake mwanzoni na mwishoni, kulia na kushoto. Hii namba 40 ina siri kubwa sana, na inshallah tutakuelezea mbeleni. Ufuatilia katika chaneli yetu utaona kwamba 40 ina siri kubwa sana na imebebwa na alifu. Lakini hii alifu imeanzwa mwanzoni mwa sura. Yaani kuna alifu ambayo imetajwa mwanzoni mwa sura na kuna alifu zilizotajwa mwishoni mwa sura. Sasa alifu zote hizi zote ambazo nimekutajia idadi yake ni 48940. Unajua alifu ya mwisho kabisa ni ipi? Alifu ya kwanza ni alhamdulillahi rabbil alamin inayopatikana katika suratul Fatiha, na alifu ya mwisho minal jinnati wan nas. Baada ya alifu hiyo inamalizika sin. Alifu ile ndio alifu ya mwisho kabisa. Kwa hiyo katika alifu ya 48940, 48940 ya namba 40 ni msemo annas. Na hapa kuna siri kubwa sana ya kuanza alifu katika suratul Nasi, katika suratul Fatiha na kumalizikia alifu katika suratul Nasi. Kuna siri kubwa sana. Ndio maana unakuta katika suratul Fatiha na suratul Nasi mara nyingi katika dua mbalimbali, ruqya mbalimbali, lazima hizi ziwekwe kwa pamoja. Ndio maana unakuta katika kitabu chochote cha dua kitakachoelezea suratul Fatiha lazima na qul a'udhu birabbin nasi utaiona ipo karibu, kama vile ambavyo umeona wenyewe ule mkabala wao na ukaribu wao katika alifu. Alifu kwanza kule, lakini alifu mwisho huko. Lakini alifu hiyo hiyo mwanzoni imetajwa imetajwa katika mwanzoni kabisa imetajwa alifu mara 1219, 1219. Na hapa katika 1219 alifu pia imetuonyesha siri kubwa katika namba hii. Imetajwa alifu mwanzoni. Kuna sura za mwanzo mwanzo, katika aya mwanzo mwanzo zimetaja alifu. Kwa mfano Suratul Fatiha imetaja alhamdulillah, Suratul Baqara imeanza alif lam mim, Al-Imran imekuja tena alif lam mim. Lakini zile aya nzito kabisa zinazoelezea uwezo wa Mungu na utukufu wa Mwenyezi Mungu zimeanzwa na alifu. Kwa mfano Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ukijua aya hii, Ayatul Kursi, imeanzwa na alifu, na ile alifu iliyokuwepo katika lafdhul jalala ni alifu ambayo haiondoki pale, inabaki pale. Kwa hiyo alifu hizi zilizokuwa mwanzoni mwa sura, mwanzoni mwa aya, zipo alifu 1219. Kwa hiyo kuna aya 1219 ambazo aya hizo zimeanzwa na alifu. Ukizijua insha Allah unaondokana na matatizo mbalimbali, matatizo ya kichawi, matatizo ya kijini, matatizo ya kukosa kazi, matatizo mbalimbali insha Allah kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Sasa basi tukwambie aya ya kwanza ni Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Aya ya mwisho ni alladhi yuwaswisu fi suduri nasi. Endelea kufuatiana mimi, utajua kuna mafungamano gani kati ya aya ya kwanza ambayo imetaja alifu na aya ya mwisho ambayo imalizikia na alifu ambayo ni alladhi yuwaswisu fi suduri nasi. Insha Allah fuatilia hapa hapa katika chaneli yako unayoipenda, utajua ikiwa na shida mbalimbali, matatizo mbalimbali yataondoka kwa kupitia siri ya Qur'an ambayo ni herufi ya alifu. Insha Allah tunakuja punde, tutakuletea herufi ya B insha Allah kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.